Simba ubaki nayo kutoka leo hapa.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kufanya tukio hili na mipango yote imekwenda kama ilivyopangwa. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru sana wajumbe wenzangu wa bodi ambao tumeshirikiana mpaka kufikia hatua ya maandalizi haya, lakini tunawapongeza zaidi management ambayo tuliipa maelekezo na wamefanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba tamasha linafanikiwa. Lakini zaidi ya hapo tunawashukuru sana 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 mashabiki wapenzi wa Simba ambao leo wameamua kuwaonyesha watu kwamba sisi tunaweza. Lakini kauli yangu mimi ni moja tu kwamba sisi ambao tunaamini katika Uislamu hawalingani watu wanaojua na wasiojua. Hiyo imesema katika Korani.
Nataka uniambie sasa, mashabiki wamejaa mpaka wanazuiwa nje. Huu ni ujumbe kwamba wana Simba wanahitaji walichokipoteza msimu uliopita, na wewe ndio unashika zile 51%. Unawaambia nini wanachama wako kuelekea msimu mpya wa mashindano ya ndani na ya kimataifa?
Tumeandaa timu nzuri ya kiushindani ambayo tunahakikisha kwamba tutafanya vizuri kwenye mashindano yanayofuata. Lakini mwakani tunategemea kwamba tutumie viwanja vyote viwili.
Ukiwa na maana gani
Tutatumia kiwanja hiki cha Taifa na tutatumia kiwanja cha Uhuru kitajaa.
kwenye tamasha la Simba Day? Una maana hiyo?
Hiyo ndo damu ambayo tunalikusudia.
Tarehe 13 hapa ngao ya jamii inaanza, ile mlioipoteza hapa inaanzia tena. Tarehe 13 unawaambia nini wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea dabi ya Kariakoo ya kwanza kwa msimu huu?
Wawe tayari tuje kumchana mtu.
Wala tayari?
Tuje kumchana mtu.
Kwa anachana mtu hapa.
Bila shaka timu tunayo, labda yatokee mauzauza, lakini timu tunayo.
Mwenyekiti, pengine kwa namna ambavyo umeutazama mchezo hii leo na St George, tunaweza kusema ni kipimo tosha kwenu kama uongozi kwamba kuelekea msimu ujao?
Kwa sababu timu bado inaendelea kujengwa, kwa maana kwamba wachezaji tuliowasajili wanaendelea kufanya mazoezi na kutengeneza chemistry ya pamoja. Benchi la ufundi linazidi kuwasoma wachezaji. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri na tunaona kwamba timu inapata performance. St George's ni mabingwa wa Ethiopia, sio timu ambayo yani ya hovyo hovyo. Ndani ya timu hii ambayo tumecheza nayo leo kuna wachezaji 8 wa timu ya taifa ya Ethiopia ambao wiki iliyopita wamecheza na Egypt na wamewafunga. Kwa hiyo sio timu ya hovyo hovyo.
Mwenyekiti, wakati Ahmed Ally anatoa utambulisho kwa wachezaji hapa, wakati kumwaga Taddeo Lwanga alisema kwamba huyu ni mwanachuo ambaye hajakimbia masomo.
Sasa hiyo ni tafsiri ambayo wenyewe wana Simba wanaifahamu.
Ina maana gani? Wanakusikia?
Wanaifahamu vizuri sana. Simba, washabiki hao wa Simba unaoona hapa wanaelewa kila kitu, na ndio maana kila siku wao wapo tayari, wapo vizuri tu.
Sio Bernard Morrison anazungumzwa hapa.
Wapo vizuri. Wana Simba wameelewa ujumbe uliotolewa.
Sasa wale ambao hawajaelewa waeleweshe sasa hapa.
Hatuna kazi ya kusomesha watu sisi.
Baba, si umesema wasiofanana hawakai sehemu moja, hata dini imesema.
Nimesema hivi kwamba hawalingani wanaojua na wasiojua. Kwa hiyo sisi tumewaonyesha kwamba tunajua na tunaweza kufanya. Hatupigi makelele, tutawajibu kwa vitendo.
Taddeo Lwanga amejibu swali la Morrison.
Hatupigi kelele, tutawajibu kwa vitendo.
Huyu ni Murtaza Mangungu.